Jumatatu Oktoba 30, 2024. Karibu katika awamu yetu hii ya matangazo ya MTV tukikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Goma. Atakaye kusomea siku hii ya leo ni mimi Giselle Kaimbani, na hii hapa muktasari wake. Mapigano makali yameripotiwa kwenye milima ya Muhola, takriban kilomita 30 magharibi mwa mji wa Butembo, Kivu Kaskazini. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekusudia kujenga hospitali ya kanda mkoani Kigoma itakayohudumia wananchi wote. Ni yale tuliyo nayo kwa siku ya leo, usibanduke na kujia na udunduzi kamili. Na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua yale tuliyo nayo. Lubero. Mapambano makali yaliripotiwa tangu asubuhi ya siku ya Jumanne Oktoba 29, 2024 kwenye milima ya Muhola karibu na kijiji kia Mabambi kwenye umbali wa kilomita 30 magharibi mwa mji wa Butembo kwenye usultani wa Baswa tarafani Lubero, Kivu Kaskazini. Kulingana na mkaaji mmoja, jeshi liliwasambamba wanamgambo Mai Mai waishio kwenye milima ya Muhola. Kulingana na mkaaji huyo, hali hiyo imepelekea raia kukimbia na kuelekea kwenye vijiji jirani wakihofia maisha yao. Hadi sasa hakuna matokeo yoyote iliyotangazwa na viongozi wa kijeshi, lakini tumeambiwa kwamba ngome la wanamgambo Maimai ilipatikanayo kwenye maeneo ya Vusanza ilichomwa kwa moto na jeshi la FARDC. Augustin Ndato, mkaaji wa Buyinga, kijiji jirani, alitolea wito kwa wazalendo wote pamoja na vikundi vinavyomiliki silaha kujiunga na jeshi ili kupiga adui za Kongo na kusaidia kurejesha usalama mashariki mwa DRC. Abel Tongo bin Kaseya amezungumza na Augustin Ndato.
Il y a eu affrontement entre FARDC et Maïmaï qui loge la montagne Mola à partir de 5 heures de ce matin.
Kuliripotika mapambano kati ya jeshi la FARDC na vikundi vya wanamgambo Majimaji wapatikanao kwenye milima ya Muhola asubuhi hii.
En tout cas, la situation a semé la panique dans le cœur de la population.
Hali hiyo imeleta utata sana kati ya raia, na ngome ya wanamgambo Majimaji wa Busanza iliunguzwa kwa moto na jeshi.
Et cas de Maïmaï sur la colline Vusanza a été incendié par les vaillants soldats de la force armée de la République démocratique du Congo. Et toute la journée, la situation restait tendue.
Mchana wote hali ilikuwa mbaya kwa wakaaji, wanaendelea kuwa mafichoni.
La population fuyait dans tous les coins.
Mchana wote kijiji kimeachwa ukiwa, wakaaji wamekimbia wakihofia mapambano kati ya jeshi la FARDC na wanamgambo hao wapatikanao kwenye milima ya Muhola.
Jusqu'à présent reste encore dans des cachettes. Je peux vous dire que, en tout cas, toute la journée, le village est inhabité car la population a pris fuite, craignant les affrontements entre FARDC et Maïmaï qui loge dans la montagne Mola.
Hakuna matunda yeyote, kwani kijiji kwa sasa kinamilikiwa na jeshi ambayo haijaruhusu watu kusafiri.
En tout cas, le bilan n'est pas encore disponible comme le village a encore été occupé par le soldat qui ne laisse pas libre passage à la paisible population.
Naamini tutawajia na mengi zaidi muda ujao, kwani hakuna matunda yoyote.
Nous pensons qu'à la prochaine occasion, nous aurons à vous faire les détails avec plus de précision car le bilan n'est pas encore disponible.
Tufahamu kwamba mapambano hayo yameripotika kama kisasi siku chache tu baada ya wanamgambo hao kuwaua askari wawili wa FARDC waliokuwa kwenye usafiri kuelekea Muhangi. Mbilikimu wa sekta la Bapere waliokimbilia kijiji kidogo cha Njia Panda Manguredjipa baada ya mchafuko unaotokana na shambulizi za ADF wachongewa kujiendesha ovyo kwenye kijiji chao cha makimbilio huko Njia Panda Manguredjipa, kaskazini mwa tarafa la Lubero. Kwa mujibu wake Fungabitu Ayalia, msemaji wa kabila la Wambuti kwenye maeneo ya Bapere, mbilikimu hao wapitisha muda wao mrefu katika kwenye vilabu vya pombe na kwenye vyumba vya kuuza mwili yao. Akijutia hali hiyo, kiongozi huyo wa kabila la mbilikimu aliona hatari inayokuwa mbele yao sababu ya kunywa pombe kiolela. Funga Bitu Ayalia aliomba mbilikimu waishio katika maeneo ya sekta ya Beni na Ituri kuepuka vitendo vya wizi wa mazao ya shamba ili wasijiletee balaa. Funga Bitu Ayalia azungumza na MTV.
Waache kwanja hiyo hali, ni hali mbaya sana na inaacha inapunguza na heshima yetu sisi waongozi. Nawaza kama sisi waongozi tuko walevi sawa, kwa gisi wenzetu ni walevi, orke sisi wote hatuko walevi, tuko batu ambao tunatumika kazi ambayo inaonekana kikawaida. Ala wambote wenzetu ambao wako nalewa Wapime kurudia kwa mwendo nyuma, na hiyo hali ni hali ya vita sana. Leo haiko hali mzuri kusema leo utajitegemea tu pombe, we mtu mzima, ni hali mbaya sana. Saa mwa banaweza bakuta kwenye kuko pombe banaharibisha Wambuti wote kule wakati. Na waomba wenjetu Wambuti ambao wanakuwa ku territoire de Beni, fazi ingine Ituri, ache kukona gusagusa vitu vya batu, kwani mtu wakati anapanda kakao yake anaomba, anaitengeneza, anachokea. Sasa kwa mwisho unaenda muua juu kitu yake. Vraiment nayo ni aibu sana, ni zambi mbele ya Mungu. Pale umeteseka na we vile vile, na wewe utakufaka tu masikini.
Na muungano ya mashirika ya raia katika wilaya la Walikale yaomba raia kushirikiana na jeshi la Kongo FARDC na vijana wazalendo kwa lengo ya kukabiliana uvamizi wa Rwanda chini ya bendera ya M23, M23 na washirika wake wa RDF.
Tunajua kwamba adui anakuwa na mafaseti za mingi na anakuwa akifanya vita, akifanya madebordement na njio iko nafanya, lakini kufranchir njia yote mzima iko nashindwa kuifaa. Alafu njio iko napita na watu wengine wa roho mbaya, sio kuwa ya kusaidia taifa, wako wanawapitisha kwenye vilima juu wachomoke fasi za mbele. Lakini tunawaarifia kwamba wakaaji muendelee kuunga mkono jeshi la taifa kwa njia zote, kuwapatia habari kama kawaida wazalendo, jeshi la taifa, serikali yetu ya taifa iweze kuwapatia nguvu, silaha na munition juu waendelee kucontenir ennemi.
Na ndege isiyokuwa na rubani yafanya ajali wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Kwa mjibu wa raia mmoja aliyezungumza na MTV, ndege hiyo imeanguka mchana ya Jumanane Oktoba 29, 2024 katika kijiji cha Kikuvo.
Ilikuwa tu tulishituka tu iko angani, tukaona tu imekuwa na mungurumo ya kubadilika na mara moja ikageuka. Ilikuwa anatokea ng'ambo za Goma inaelekea ng'ambo za Butembo. Njo ilipofika hapa mumugine ya Kikuvo ikanguruma sana juu na iko yulu hatukiona, njo tukashtuka na tumisha iona imeshageuka na kuenda ovyo ovyo na kuangukia pembeni tu ya manyumba ya mji ya Kikuvo.
Kenya. Shirikisho la wanasheria wanawake nchini Kenya limelaani visa vya mauaji dhidi ya wanawake nchini. Kulingana na shirika hilo, jumla ya wanawake 30 wamepoteza maisha wakiwa mikononi mwa wapenzi wa karibu tangu mwanzoni mwa mwaka huu, lakini hakuna aliyekamatwa. Denis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Mwenyekiti wa shirikisho la wanasheria wanawake nchini Kenya, FIDA, Christine Kungu, amesema suala hilo linazidi kuongezeka huku akimtaka rais kutangaza mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa. FIDA pia imetoa ilani ya siku 30 kwa kurugenzi za upelelezi wa makosa ya jinai na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuwakamata washukiwa au wahamasishe wanawake kufanya maandamano.
The murders of at least 6 women whose bodies were dumped in Kware, Embakasi, shocking the entire country as well as the world. The main suspect in these horrific murders, Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station, and to date, his whereabouts are unknown.
FIDA imekashifu kile ilichotaja kuwa kutotilia maanani kesi za mauaji dhidi ya wanawake. Kulingana na FIDA, jumla ya wanawake 30 wamepoteza maisha katika mikono ya wapenzi wa karibu mwaka huu, lakini hakuna haki iliyopatikana kwa waathiriwa.
Should there be no action within the next 30 days, we will consider other options, including mobilizing a nationwide picketing of women to demand our right to safety and justice. We cannot allow femicide to become a normalized part of our society. Enough is enough.
Wanawake hao wamekuwa wakihutubia wanahabari kufuatia matukio ya hivi karibuni ya mauaji ya wanawake, huku wakitaka bunge na mahakama kuangazia swala hili la dhulma dhidi ya wanawake. Wametolea mfano mauaji ya hivi majuzi ya wanawake, akiwemo mtawa wa kanisa Katoliki mwenye umri wa miaka 23 ambaye mwili wake ulipatikana wiki jana, pamoja na visa vingine vingi vinavyoendelea kuripotiwa. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Tanzania. Serikali la Tanzania imesema inakusudia kujenga hospitali ya kanda mkoani Kigoma itakayohudumia wananchi wote, na hii ikiwa ni katika kuendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya za kibingwa kwa Urahisi na kuendelea kuleta watalii kutoka nje ya nchi. Hayo yamejiri bungeni jijini Dodoma katika kipindi cha masuala ya majibu kwa mawaziri, ambapo naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel akijibu swali la nyongeza la bunge wa jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi, ambapo amesema serikali inayo mipango ya makusudi ya kuhakikisha mikoa yote ya mipakani inajengewa na kuboreshewa kwa hospitali ili ziweze kutoa huduma za tiba za kitalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya kwa kununua vifaa tiba vya kisasa, kuimarisha miundombinu ya matibabu, kusomesha wataalamu ngazi ya ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeteua hospitali 7 kwa ajili ya utekelezaji wa huduma za utalii wa tiba, 5 zikiwa za serikali na 2 za binafsi, ambazo ni Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa ya Moi, Taasisi ya Saratani Ocean Road, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na Hospitali ya Benjamin Mkapa, Hospitali ya Safe na Hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa.
Awali bunge wa jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi aliojie serikali imechukua hatua gani za kuimarisha tiba za kitalii kutokana na kuimarika kwa huduma za afya katika hospitali za rufaa. Dr. Mollel akafafanua.
Lakini pia umesema hospitali zote ziko Dar es Salaam. Ni kweli, kwa maana ya kwamba tuna zile hospitali zetu za taifa na ya kanda ni moja ambayo ni Benjamin Mkapa, tunayotaka iwe sasa na yenyewe ni hospitali ya kitaifa. Lakini Mtwara kwa sababu iko kule mpakani na wenzetu, tunataka iboreshwe na ifike mahali sasa ina uwezo wa kutoa tiba ya kitalii kwa maana ya hospitali ya kanda ya Mtwara. Lakini kule Kigoma itajengwa hospitali ya kanda kubwa sana Kigoma, na lengo sio tu kutibu wana Kigoma na wanakanda wa kanda hiyo, na pia kuleta watalii kwa maana tiba utalii kwa nchi ambazo zimezunguka kwenye eneo lile la Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo hayo yanaendelea.
Vikao vya bunge vinaendelea jijini Dodoma na hii ni katika kikao cha pili mkutano wa 17 na bunge la 12. Habari hiyo ndiyo inatamanisha matangazo yetu ya jioni ya Jumatano Oktoba 30, 2024. Kumbuka matangazo haya yanasikika eneo nzima la maziwa makuu na duniani kote kupitia redio wa shirika wetu na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Hassan Kiawere, mimi ni Giselle Kaimbani. Kwa herini.